Naam, tunarudi tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika elimu ya tiba asili kupitia miti na vitu vyote ambavyo vinaingia katika tiba ya asili. Kwa nini imeitwa tiba ya asili? Tiba ya asili ni tiba ya siri. Anayefanya tiba ndio anajua kafanya nini na nini ili mgonjwa wake apone. Ni tiba ambayo inahitaji imani na yakini. Ni tiba ambayo inahitaji usiri sana ili uweze kufanikiwa. Usione watu wanaendesha maprado, usione watu wanamiliki makampuni, usione watu wanamiliki majumba, usione watu wanamiliki mapesa, basi ana siri yake. Na siri yake hiyo hawezi kukwambia wewe kafanya nini ili aweze kufanikiwa. Kama ni motoni basi wengi tutaingia, na kama peponi basi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaingia. Ni Dr. Kapilima katika tiba za asili Tanzania, Dar es Salaam. Leo nitawapa siri moja ya mafanikio. Ili uweze kufanikiwa unatakiwa ufanye nini? Njia zipo mbili tu: kumwamini ambaye amekuumba Mwenyezi Mungu ili uweze kufanikiwa, au kumwamini shetani ili uweze kufanikiwa. Sasa utachagua mwenyewe umwamini nani ili uweze kufanikiwa. Kuna moto, kuna pepo, vyote vipo. Kuna raha, kuna shida, vyote vipo. Maamuzi ni yako. Naonesha tunguri hii si tunguri ya ubaya au tunguri ya uchawi. No. Hii ni tunguri ambayo tumehifadhia kinga. Kinga hii, mtu atakayetengenezwa kinga hii, kwamba una uwezo wa kurushiwa kitu kakiona ukakidaka kupitia kinga hii. Lakini kinga hii una uwezo mtu akwenda kukuroga ukaambiwa umekufa, kumbe wewe bado upo hai kutokana na kinga hii jinsi ilivyo. Lakini kinga hii hata kutane na bigi mkubwa wa wachawi yule, lazima akusujudie, lazima akuheshimu. Kinga hii hatutengenezi watu tupu, ila nimewekea mfano tu kwa kwamba nini ninachotaka kuongelea. Nimeona meseji nyingi sana zinaingia, watu wakiomba niwaunganishe Freemason, vijana wakitaka mafanikio ya kimaisha. Lakini niwaambie kitu kimoja, kwamba mnaweza mkawapata watu wengine ambao matapeli na wakawaomba pesa afu msiunganishwe. Kuungania au kufika katika milango ya Freemason ni rahisi sana, ni rahisi sana. Tunavyofahamu kwamba waganga wengi huwa wanatumiwa na majini au mashetani, lakini sivyo, si waganga wote. Kwa karama na nguvu ambao na uwezo alionipa Mungu, kuna siri ambayo ninayo mimi mwenyewe, hata nikikwambia wewe huwezi ukaamini. Lakini leo nataka nikufichulie kitu fulani. Wewe ambaye unatamani sana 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 kupata pesa za nguvu za kijini au za kishetani, unatakiwa ufanye nini? Nisikilize kwa makini, somo hili linawahusu nyinyi, kuvuta pesa za kijini au pesa za kishetani. Kwanza unatakiwa usile nyama siku 7 au kitu chochote chenye damu siku 7. Usiingiliane na mwanamke kimwili siku 7. Unatakiwa kitanda chako ukitandike vizuri, sijui umenielewa? Uweke shuka nyeupe utandike, alafu ndani ya shuka ile umwagie maua ya waridi, maua ya waridi au waridi ndio umwagie kitandani, huo unalalia. Wewe mwenyewe uwe unavaa nguo zenye kung'ara au za hariri, na ujipuruzie pafyumu yenye kunukia yenye mvuto wa kijini. Na unapokuwa unatembea uwe unatembea na fimbo, fimbo hiyo yenye mng'aro au yenye kung'aa ndio unatembea nayo. Wakati wote ambao unakuwa unalala katika kitanda chenye shuka nyeupe, ukiwa umeweka mawaridi umemwagia kitandani, utakuwa unachoma udi na huku unatia nia ya kuomba jini aje umtumikie au akutumikie. Basi wakati unafanya hivyo, atakuja jini, utaongea naye, atakupa masharti yake, na hapo utakuwa umefanikisha swala lako unalolitaka. Usijaribu, kama unafanya fanya kweli, tenda kweli, usiogope wakati atapokuja, awe jini wa kike au wa kiume, uwewe mwanamume au wewe mwanamke, unafanya jambo hili litakutokea. Kwa tiba Ushauri na maoni, basi unaweza ukatupigia simu zetu 0653868559, 0653868559, 0682750470, 0682750470, 0763220257, 0763220257. Napatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia. Ulizia Dr. Kapilima, basi utanipata, mganga tiba asilia. Lakini dukani kwetu tunauza dawa za aina mbalimbali ya maradhi mbalimbali. Gongo la Mboto mwisho pale, unaulizia kwenda njia ya Sante Tomasi, shule ya msingi, shule ya sekondari Sante Tomasi, duka utakuta limeandikwa Dr. Kapilima Tiba Asili. Pale dawa zetu zipo nyingi. Lakini ambayo wewe upo mkoani na unahitaji kupata huduma zetu, basi dawa utatumiwa. Lakini kama unakuwa na shughuli zetu unataka tukufanyie, basi unaweza kutuita tukaja kukufanyia kazi yako. Lakini uliokopo nje ya nchi dawa unatumia, lakini kama unakuwa na shida nzito ambayo dawa inashindwa kufika, tunaweza tukakufanyia huku mambo na mambo yako yakaenda vizuri kabisa. Lakini usikose kunifollow Instagram Khalid Kapilima, Facebook Khalid Kapilima, au kurasa Maarifa Yangu, au grupu katika Facebook Siri ya Mitishamba. Unaweza kuomba urafiki tukaendelea kupeana masomo ya kila aina. Ya kumbuka kwamba elimu hizi tunatoa kwa moyo wangu wote, kwa moyo mkunjufu, ninawapa nyinyi na nyinyi mkafanye. Niwatakie siku njema, shukrani sana.